Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele katika chaneli yetu ya Maroon TV. Tarehe 30 mwezi wa 6 mnamo mwaka 1966 alizaliwa the baddest man on the planet. Ukipenda muite Mike Tyson. Kwa sababu ya uwezo wake mkubwa ulingoni, alipewa majina mengi sana kama Iron Mike, Kid Dynamite na the baddest man on the planet.
Notice the left hand is not pumping like it was against Pinklon Thomas when he won the title. That's a fear factor. He's away from his bravado in the early going of this round.
Michael Gerard Tyson ni mpiga ngumi wa uzito wa juu duniani unaotambuliwa na Shirikisho la Ngumi Duniani la WBC.
Left hand is not pumping like it was against.
Alizaliwa mnamo mwaka 1966 mwezi Juni tarehe 30 katika mji wa Brooklyn, New York. Alikuwa mtoto mtukutu akijihusisha na matukio ya uporaji mtaani. Mike Tyson alipelekwa katika shule ya kurekebisha tabia, yaani jela ya watoto huko New York. Akiwa huko alionekana mwenye kipaji na mwalimu wa ngumi Mmarekani aitwaye Cus D'Amato. Mike Tyson Machi mwaka 1985 alivunja rekodi kwa kumpiga Hector Mercedes huko Albany, New York katika raundi ya kwanza tu.
Both are stumbling around has returned. One right hand.
Na hapo ndipo alijipatia jina la Iron Mike. Mike Tyson alianza kuwa maarufu akiwa na umri wa miaka 18 tu. Katika mwaka wake wa kwanza kwenye boxing, Mike Tyson alishinda mapambano 26 kati ya 28, na kati ya hayo alishinda mapambano 16 ndani ya raundi ya kwanza. Pamoja na Tyson kuendelea kuwa bora kwenye anachokifanya, wapinzani wake hawakuwa mbali kujifua kuwa bora zaidi. Wapinzani hao ni kama James Tillis, David Jacko, Tesse Ferguson na Marius Fraser.
Uppercut and Marvis is hurt. Frazier is down. Joe Cortez moves in to have a look, and he's going to stop the...
Mike Tyson alianza kutambuliwa na vyombo vya habari kutokana na umaarufu aliyoanza kuupata kwenye Heavyweight Champion.
You know, I'm Mike. You know, I'm not malevolent or anything. I just am. And I just want to just live my life. And I know you guys talk bad about me and you got a really bad snick out there about me, but I'm going to make sure you talk about me. Your grandkids and kids after that are going to know about me.
What exactly was it that he said?
To be honest, he said you need to stop bullshitting and be serious. You're not serious. That's why you out here playing around. He said the truth.
And he is right, isn't he?
Yeah, he is.
Mwaka 1985 mwalimu wake D'Amato alifariki, kitu ambacho kilivunja sana moyo wa Mike Tyson na kumpelekea kukabiliana na changamoto anazopitia mwenyewe, kwani D'Amato alikuwa ni kila kitu kwa Mike. Alikuwa kama baba na mshauri wake mkuu.
I often say to him, you know, I owe you a lot, and he doesn't know what I mean, but I'm going to tell him now what I mean. If he weren't here, I probably wouldn't be alive today. The fact that he is here and doing what he's doing, and doing as well as he's doing, and improving as he has, gives me the motivation and interest to stay alive. Because I believe that a person dies when they no longer wants to live. But I have a reason with Mike here, and he gives me the motivation. I will stay alive, and I will watch him become a success, because I will not leave until that happens.
Mwaka huo huo Mike Tyson alimshinda mpinzani wake Jesse Ferguson katika mashindano yaliyokuwa yakirushwa live na televisheni ya HBC Sports. Tyson alimdondosha Ferguson katika raundi ya 5 kwa kumpasua pua, na hatimaye Tyson hakuweza kuendelea na raundi ya 6, na kwa mara ya kwanza siku hiyo pambano lilikosa mshindi, kwani kiufundi Ferguson hakukidhi vigezo, lakini kwa upande wa Tyson ulipingana na ushindi, ukaamuliwa kwa technical knockout.
Was in trouble in both the first and 10th rounds, and now he's in trouble here. Blood coming out from the nose.
The break when ordered. He had warned him earlier in this round. Jesse Ferguson refused to break. The referee, Louis Rivera, disqualified him. And ironically, that breaks Mike Tyson's KO string that will go down in the books as a win disqualification. It will not be his 18th straight knockout.
One of the dubious distinctions of the year. Jesse.
Mwaka huo huo tena, baada ya rekodi 6 za knockout, Tyson alipambana na mkongwe Marius Fraser New York na kumshinda Fraser kiulaini kabisa baada ya tu ya kengele ya kwanza pambano kusikika. Tyson alimpiga hadi akapoteza fahamu kwa dakika 30.
Supplemental 4-point scoring system if the rounds wind up even, and the 3 knockdown rule is in effect. Tyson comes out slugging.
He comes out smoking like Marvis's father, Joe. Marvis must move or we're going to be out of here very, very quickly. Uppercut, and Marvis is hurt.
Frazier is down. Joe Cortez moves in to have a look, and he's going to stop the fight. It did not last 20 seconds. Tyson goes over to take a look at Marvis Frazier, obviously quite concerned. A terrific uppercut. The same punch with which Tyson knocked out Jesse Ferguson the first time you saw him here on ABC Sports.
Watch the uppercut.
Novemba 22 mwaka 1986, Tyson kwa mara ya kwanza alipangiwa kupambana na Trevor Berbick katika World Boxing Council WBC Heavyweight Championship. Alishinda kwa technical knockout katika raundi ya pili.
20 years old, Mike Tyson on his way to becoming one of the youngest heavyweight champions of all time. Bangs the body. Wow, that uppercut is Tyson. Catches him with a right left hook, and he goes down. He goes down. He should be able to get up from this. His legs may be shut. They are. As Trevor Berbick falls back in the rope, I don't know if he's going to be able to continue. He's got the heart, but his body won't let him do what his mind wants to. And he's counted out. It'll be scored as a knockout. Mills Lane counted him out to 10. It's all over. We've got a brand new heavyweight champion of the world, Mike Tyson. Well, Trevor Berbick was brave in the early going of round one.
Mike Tyson alikuwa mchezaji pekee mwenye umri mdogo wakati alipokuwa na miaka 20 na miezi 4 kwenye Heavyweight Championship kihistoria. Donald Saunders aliandika na kusema Tyson anawatishia wapinzani wake kwa nguvu zake kwa kiasi cha kupigana na timing. Tyson alizidi kuimarika kwani alikuwa na bidii, pia alikuwa makini na hivyo kuwapiga Lorenzo Boyo, Jesse Ferguson, Jose Bibata na wengine wengi.
Believe it or not, he looks like the champion right now, and it may not be too long before he wears that belt. Wild on the break, and Mills Lane warns Trevor about it. Trevor trying to do all he can, but what he's not doing is holding off Mike with the left. And you see the light left hook by Mike in the right hand. Mike knows he can hurt him.
Mike Tyson alikuwa akipenda kutumia style ya peek-a-boo aliyofundishwa na master wake D'Amato. Yaani alijilinda kwa kuinua mikono juu usawa wa uso wake, na alipenda sana staili hii akiwa kwenye pambano. Mnamo mwaka 1997 Juni 28, Tyson alikuwa na pambano na Evander Holyfield, pambano lililovunja headlines duniani baada ya Tyson kumng'ata Evander sikio katika raundi ya tatu kwenye marudio ya mechi ya heavyweight. Shambulizi hilo lilisababisha Tyson kutolewa kwenye mechi na kusimamishwa kwenye boxing.
1 point deduction for Tyson. It's here. Now let's take a look again.
It's just here. He gets into the position there. Watch. You see he stays there. There he bites him there. You see him in his teeth. And Holyfield in agony in that point, trying to rip free. And an awful lot of pain.
Januari mwaka 1999, Tyson alirudi na kupambana na South Africa ajulikanaye kwa jina la Francois Botha.
Tyson shots that we've seen him hit people. Not once. Now you go.
Tries to open it
Does Tyson, but Botha comes in and holds him.
Botha's got a good chin. He just charged.
Mwanzoni Botha alionekana kumudu pambano, lakini Tyson alijaribu kumvunja Botha mkono, kitendo ambacho kilipelekea pambano kuisha kwa utata, kwani hata refa alionekana kutojali kitendo hicho cha Tyson. Botha alikuwa na uhakika wa kushinda, kwani vibao vyote vya kuonyesha point vilionyesha kuwa Botha anaongoza kwa point. Raundi ya 5 Tyson alipigwa na Botha na akaacha rasmi staili ya kujilinda kupitia peek a boo, kwani siku hiyo ilifeli.
It's a left hook shot. He may not get up. Botha stumbling around. 8, 9, it's over. It's over.
Mnamo mwaka 1991 Julai, Mike Tyson alituhumiwa kwa kumbaka binti wa miaka 18 aitwaye Desiree Washington. Kwa mujibu wa muuguzi Thomas Richardson aliyempima binti huyo, alithibitisha kuwa ni kweli alifanyiwa kitendo hicho, lakini Tyson alikataa tuhuma hizi na kudai kuwa yeye na binti huyo walifanya kitendo hicho kwa hiari na ushirikiano.
Because in the conversation that I was leading to, my conversation was pretty, I don't know, I would say overtly sexual.
And in terms of overtly sexual, how overtly sexual?
I want to fornicate with you, but not in those terms, you know what I mean?
And her response?
Great.
Tyson alihukumiwa tarehe 26 mwezi wa 3 1992 kwa kupewa miaka 6 jela, ukiachilia mbali kwa muda huo alikuwa na miaka 25, lakini alitumikia miaka isiyozidi 3 kwani aliachiliwa tarehe 3 mwaka 1995. Kipindi alichokuwa jela ilipelekea kubadili dini na kuwa Muislamu na kujiita jina la Malik Abdul Aziz. Mpaka hivi sasa Mike Iron Tyson ni Muislamu halisi, hakurudia tena dini yake ya Kikristo. Huyu ndiye Tyson ambaye ana umaarufu mkubwa duniani na ni kati ya mabondia waliovunja rekodi si zaidi ya mara moja. Mike Iron Tyson. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele katika chaneli yetu ya Maroon TV. Msimulizi wako ni Baraka Ndimbo aka Chief Banks. Unaweza kunipata Instagram at Chief Banks, yani ChiefBanksS.